Karibu tena, tuendelee na taarifa za NTV Weekend. Serikali imetangaza kurudishwa kwa ardhi ya Chuo Kikuu cha Kenyatta iliyokuwa imetolewa kwa Shirika la Afya Duniani WHO. Haya ni kulingana na naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye alisema kuwa serikali itarejesha ardhi ya KU iliyokuwa imetwaliwa na utawala wa awali na kupewa kwa asasi za utafiti na mikakati ya afya. Rukia Bule ana zaidi.
Ardhi hiyo ya KU ilikuwa imetwaliwa na serikali ya awali kwa matumizi ya asasi za utafiti na huduma za kimkakati kupitia Wizara ya Afya na Shirika la Afya Duniani WHO. Akizungumza Ijumaa Disemba 16 wakati wa mahafali ya 52 ya KU, naibu wa rais alitangaza kuwa ardhi hiyo haikuwa imetolewa kwa njia halali.
And President William Ruto made a promise during the campaign that if elected president, one of the things he'll do is to reinstate the University Council and Professor Wainaina as Vice Chancellor. Has it happened or it has not happened? Si ni kusema na kutenda.
Gachagua ambaye aliandamana na waziri wa elimu Ezekiel Machogu alimwomba naibu mkuu wa chuo Profesa Wainaina msamaha kwa kile alidai ni udhalilishwaji uliopelekea kusimamishwa kwake kazini wakati wa mzozo wa ardhi hiyo.
The lords of impunity, state capture, conflict of interest, and land grabbers intimidated the council and the vice chancellor to allow the grabbing of Kenyatta University land.
Profesa Wainaina alikuwa amesimamishwa kama naibu chancellor takriban miezi 5 iliyopita na nafasi yake ilichukuliwa na Profesa Waceke Wanjohi kama kaimu. Katika mpango uliokuwepo, serikali ya awali ilikuwa inatenga ekari 410 za chuo cha KU ambapo ingetoa ekari 30 kwa Shirika la Afya Duniani WHO, ekari 10 kwa kituo cha udhibiti wa magonjwa Afrika ACDC, ilhali ekari 180 zingetolewa kwa utafiti katika hospitali ya rufaa ya Chuo Kikuu Kenyatta, huku maskota wa mradi wa Kamae waliokuwa wanaishi sehemu hiyo wakitengewa ekari 190. Sasa haijulikani hatma ya mipango ya utafiti iliyokuwa inanuiwa kufanywa na asasi hizo. Rukia Bule, NTV.